Hali inatisha sana. Mtu akitenda dhambi, akifika mlangoni anashindwa kuingia ndani. Hayo ndiyo nataka yafanyike hapa PCC na kwa makanisa yetu dunia nzima ya PCC. Dhambi hukumiwe mlangoni. Na hata humu kama humu unasali na dhambi zako, siku zako zimehesabiwa, nakwambia. Your days are numbered. Utaendelea na ujinga huo. Mungu sio wa kutania. Mambo mawili, ukiona mambo yanakushinda, kaa pembeni ili siku nyingine upate neema ya kuokoka. Lakini ukiwa unajificha, unasali hivi tu, unajifungia mlango. Nataka niongee nini? Sababu kuu ya kuokoka na kumwamini Yesu ni moja, ni ili tukaurithi ufalme wa Mungu. Ndiyo sababu kuu. Hatuji kwa Yesu kwa ajili ya kupona magonjwa. Hatuji kwa Yesu kwa ajili ya kubarikiwa. Hatuji kwa Yesu kwa ajili ya kupata nyumba, magari, pikipiki na ghasia nyingine. Hivyo vyote ni nyongeza. Lakini agenda kubwa nataka dunia ielewe ni ufalme wa Mungu. Na zana hiyo ikishaondoka, ambayo kwa sasa imeondoka, mahubiri mengi ni mafanikio, mahubiri mengi ni kupokea, pokea, pokea. Yesu aliona jambo hilo, watu walikuwa nalo, halijaanza leo, la kusumbukia maisha, la kusumbukia mahitaji. Akawaambia, msisumbuke, mule nini, mvae nini. Baba yenu wa mbinguni anajua mnachohitaji. Yatazameni maua ya kondeni, hayalimi wala hayapandi, lakini Bwana ameyapamba kuliko hata Sulemani alipopambwa. Waangalieni ndege wa angani, hawajui kulima wala kuvuna, lakini Mungu huwalisha hao. Akasema, si zaidi sana ninyi wenye imani haba? Akasema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ukishakaa vizuri na Yesu, hayo mengine hayahitaji kuyapambania. Ukishakaa vizuri na Mwokozi, hayo mengine uhitaji kuyalalia mlango wazi. Nasikitika sana, watu wanahangaika huko na huko, waombewe biashara zao, waombewe kitu hiki na kile. Sikiliza nikuambie, nasikitika sana, hata hao wanaoombea hawaongei juu ya ufalme wao. Watu wowote wale, uwe na dini yoyote, hata kama unaabudu mbwa, hata unaabudu fisi, unaabudu sanamu, wao ni kuombea mafanikio tu, ni kuombea pesa tu. Hiyo sio dini, yani ni kikundi tu cha watu ajabu ajabu. Kwa sababu dini yoyote, cha kwanza ni nguzo za imani za ile dini. Hawa hawana nguzo yoyote, na wala sio makanisa, kwa sababu kanisa kazi yake sio kuombea magonjwa basi. Yani kanisa zima unajenga, kazi yake kuombea wagonjwa, kazi yake kugawa mafuta. Hilo sio kanisa. Hilo sio kanisa. Hamna kanisa namna hiyo. Kanisa lipo, ni kusanyiko la watu walioitwa. Ndio maana ya kanisa, a gathering of the called out ones, walioitwa toka dhambini wakawa pamoja kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Hilo ndilo kanisa. Sio kusanyiko la watu wanaotaka chakula, sio kusanyiko la watu wanaotaka bajaji, wanaotaka magari, wanaotaka sijui wajenge nyumba, sijui wapate ajira. Yani ni vurumai. Hiyo sio kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa toka dhambini kwa kusudi la kuwa na ushirika na Mungu. Eklesia, eklesia.
Is a gathering of the called out ones. Linaungwa mkono na neno la pili kuriakos, yaani wale walio wa Bwana, wale ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Naomba kanisa muelewe, naomba PCC uelewe, hatupo ili kujenga taasisi ya kidini, tupo ili kujenga kanisa la Yesu, la watu walioitwa wakatoka dhambini na kuwa kusanyiko la watu ambao wanaelekea mahali maalum, yani mbinguni, wanaoishi na ushirika wa karibu na Mungu, very close intimacy. Vingine vyote acha vikipatikana, asante kwa Yesu. Visipopatikana bado asante kwa Yesu. Hakuna injili ya lazima wewe uinuliwe, lazima wewe upate magari. Ofa, what is magari? Maisha ni magari, maisha ni vyeo. Maelfu mangapi hawana ajira? Kuu wa wahubiri wote ni ukombozi, na mkombozi ni Yesu Kristo. Yeye ndiyo kiini cha ujumbe wote. The central theme of all preachings, Jesus Christ.